Asante sana Mheshimiwa Munde. Tunaendelea na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, Mheshimiwa Edward Olekaita na Mheshimiwa Musa Sima wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba leo ninasimama kwa unyenyekevu mkubwa kuliko siku zote nililosimama hapa bungeni kuchangia bajeti. Kwa nini? Kwa nini? Mnaijua sababu. Mnaijua sababu. Imeletwa bajeti ya kipekee kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kipindi changu cha tano. Sijawahi kuona bajeti ya sura hii. Hii mwenyekiti ni bajeti ambayo ni ya kipekee. Ni bajeti ambayo imekwenda kugusa Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni bajeti ya kwanza ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia ni mama mwenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ninayoongea hapa, ndugu zangu wabunge, ngoja nisimame vizuri. Sio ya kwangu, sio maneno ya kwangu. Haya leo nimetumwa. Nimetumwa na wananchi wa Same Mashariki. Sio ya kwangu. Wameniambia nije hapa bungeni, utanisaidia nipige magoti kidogo. Nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa nini? Jamani, sisi tangu tumeanza bunge hili, kila mbunge anayesimama anasimama anazungumza TARURA. Kila mbunge anayesimama anasema TARURA. Tumeizungumza TARURA miaka mingi. Jamani, TARURA iongezewe pesa. Kila mbunge amezungumza. Sasa tabia ya kina mama iko hivi, mnisikilize vizuri. Kina mama hata kama ana homa, amelala kitandani, mtoto akilia, mama ananyanyuka, anamwangalia mtoto, kwa nini analia? Wabunge mmelia sana. Mama ana kazi nyingi, lakini amenyanyuka. Ana kazi nyingi sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumelalamika sana na barabara za vijijini. Mimi ni mhanga wa kwanza ambaye barabara zinanitesa. Kumbukeni hotuba zangu kabla ya bajeti kuanza. Maanake mtoto analia, ana njaa. Saa 7 iko mbali ya chakula cha mchana. Hapa katikati unamwambia kula hiki kidogo. Bajeti inaanza Julai. Mama akasema, jamani, nimewasikieni wabunge na ugomvi wa TARURA, embu chukueni milioni 500 hizi. Ndugu zangu wabunge, naomba niwaambie kitu kimoja. Jambo alilofanya Mama Samia Hassan limegusa sana wananchi. Wa kwangu wamefanya sherehe siku 3 kwa sababu ya barabara. Lakini sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Mama amefanya upande wake, ametoa kila jimbo milioni 500. Waheshimiwa wabunge, bunge linakwisha tarehe 30. Nendeni majimboni mkazisimamie milioni 500. Nendeni majimboni mkazisimamie hizi milioni 500. Na natoa onyo kwa mameneja wa TARURA wilaya, hizi milioni 500 isipotee hata shilingi moja. Na waheshimiwa wabunge, kasimameni imara. Kwa nini nasema hivyo? Ili tuone kitu mama alichofanya kionekane kizima kizima. Lakini mkiziachia zikidokolewa, mtakuwa mnamuumiza aliyezileta hizi pesa. Mheshimiwa Spika, wananchi wangu wamenituma niseme hayo. Na kwa kweli wananchi wangu, Mama Samia Suluhu tunakuomba upumzike sasa. Sasa wananchi umewachanganya. Wananchi wamechanganyikiwa na mapenzi yaliyoota ni makubwa sana. Tunaomba mwendo huu mlioanza serikali ya awamu ya 6 mwende nayo mpaka mama amalize awamu zake zote mbili.
Tunawasihi sana. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa, hili la milioni 500, waheshimiwa wabunge, tafadhali, baada ya tarehe 30 hizi safari zenu za Dubai, sijui India, sijui wapi, hapana, majimboni tukazisimamia hizi milioni 500. Waheshimiwa, wale ambao hawana matatizo ya barabara hawachanganyikiwi. Naomba niwaulize, tangu tumeanza bunge hili kuna hotuba nimesimama nisiongee barabara? Hakuna. Kero kubwa ni barabara kwenye jimbo langu. Mama yetu amekuja, amekwenda akagusa wananchi wangu kwenye mioyo. Furaha iliyoko Same Mashariki haijapata kutokea. Sasa naomba nirudi kwa serikali niwashauri kitu kimoja. Tusichukulie mambo kiutani utani. Let us work. Makusanyo. Serikali, naomba nikushauri kuhusu kukusanya mapato. Ni kweli mnakusanya, lakini sisi tunaposafiri kwenda nchi za wenzetu tujifunze. Mimi nilikwenda China kabla hawajafunga China. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda China nakaa kama siku 5, 6, 10. Siwezi kuzunguka China mwenyewe, lazima nizunguke na mkalimani. Nikafika mahali nikawakuta wazee wanauza mahindi. Nikamwambia yule mkalimani, ngoja ninunue mhindi hapa. Akanichukulia mhindi mmoja. Nisikilize waziri, ule mhindi nilipopewa nikaula nikaupenda. Nimepokea ule mhindi nimeweka mdomoni, nikamwona yule mzee anayeniuzia anaandika kitu kwenye simu yake. Nikamuuliza yule mkalimani anafanya nini? Akasema analipa kodi. Analipa nini? Kodi. Yaani pesa aliyolipa tayari analipa kodi. Mheshimiwa Waziri, kuna pesa nyingi sana tunaziacha. Tafuteni njia ya kukusanya pesa. Huyu Mchina mzee mtu mzima, akaja mtu wa pili, mimi nimesimama pale, akanunua mhindi. Mzee anatoa mhindi, anaandika, anakusanya, lakini anakusanya kodi kwa furaha, tena ana raha. Jitahidini mkatoe elimu kwa wananchi, walipe kodi bila shuruti, waone raha kulipa kodi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna jambo mimi kidogo naomba nizungumze tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kulipa kodi kwenye majengo, rudini mkaliangalie vizuri Mheshimiwa Waziri, mkaliangalie vizuri huko mitaani, tusidanganye, tusidanganyane, kuna mkanganyiko. Kinachohitaji ni kwamba waziri mkaliangalie vizuri hili jambo, mliweke vizuri kwa wananchi, lieleweke, wananchi wawe na raha. Hatupendi bajeti hii ya Mama Samia Hassan Suluhu ya kwanza iwe na maneno maneno huko nje. Mimi nina uhakika Mheshimiwa Mwigulu na kuheshimu, ukaangalia vizuri utakapofunga hapa ukijumuisha, Watanzania wakuelewe kwamba hii kodi anayekwenda kulipa ni nani kati ya mwenye nyumba na mpangaji, iwe straight, inaeleweka. Lakini tusiseme kwamba imekuwa rahisi, hapana. Sisi kazi yetu ni kuwashauri nyie. Mitaani hii kidogo imeleta mkanganyiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na ninapiga magoti tena, nimetumwa na wale wananchi wa Same Mashariki. Asante sana, asante sana, asante Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Tunaendelea na Mheshimiwa